Mambo vipi? Karibu tuweze kufundishana machache kuhusiana na mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia kama Facebook, Instagram, Twitter, kuna wale wa TikTok. Hii mitandao kwa wenzetu ambao wameibuni hii mitandao wanaingiza pesa nyingi sana. Hakika pesa ni nyingi sana. Na hizi pesa zinaingia sisi tukiwa tunaitumia hii mitandao. Sasa wewe jiulize, toka unaanza kutumia huu mtandao wa Facebook, Instagram, Twitter, kuna mtandao wa TikTok, umenufaika nao vipi? Kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba maisha utakikumbuka? Kama hakuna, nifuatilie kwenye mtandao wa jamiihuru.com, kuna makala zangu naziweka pale, nitakufundisha jinsi ya kutengeneza pesa online. Habari njema ni kwamba huo mtandao wa jamiihuru.com ukijisajili pale, yani ukishajisajili tu jamiihuru.com, ukijisajili ukaanza kuposti picha zako, posti video zenye maana, zenye kufundisha jamii, unalipwa. Haya, ukimsajili mtu, kwa mfano umemsajili mtu kutoka Facebook, wale marafiki ambao wako Facebook, wapo Instagram, wapo WhatsApp, ukiwaambia jisajili jamiihuru.com unalipwa shilingi 2000 mtu mmoja. Ukisajili watu 100 kwa mfano kwenye grupu lako una shilingi 200,000. Sio hela ndogo hiyo. Serious, they pay. Wanalipa hawa jamaa. Unachotakiwa wewe jisajili tu jamiihuru.com, alafu andika posti moja pale, uliza hivi nikitaka kusajili mtu nafanyaje? Utafundishwa mwanzo mwisho. Hii ni kazi ya marketing. Ukiona Facebook na matangazo, kwa mfano kampuni linatangaza kitu fulani, limelipia pesa pale Facebook. Kwa hiyo wanamlipa yule mtu ambaye yuko Marekani ili tangazo lake liweze kuonekana kwako wewe. Sasa Jamii Huru imekuja tofauti. Jamii Huru ni kwamba wewe unaitumia mtandao unalipa ile pesa ya matangazo moja kwa moja, unalipwa wewe kwa sababu wewe ndio unafanya kazi ya kutangaza wale watu. Jamii Huru haijitangazi kwa kulipia Facebook. Imlipe Facebook Marekani, imlipe pesa ili wewe uweze kuona ile tangazo. Kinachofanyika, Jamii Huru wanataka wakulipe wewe ambaye unatumia ule mtandao. Wanakupa kazi. Sasa tunajua kuna tatizo kubwa la ajira. Wanachuo wamemaliza vyuo, mpo mitaani, hamjui mfanye nini. Sasa una smartphone yako pale. Ukishajisajili jamiihuru.com ukafanya hiyo kazi ya marketing, ukachukua link yako ukaanza kuisambaza WhatsApp, sambaza Twitter, sambaza Facebook, sambaza YouTube, utakosa watu hata 10 tu kwa siku ambao watajisajili jamiihuru.com. Watu 10 na 20,000. Hujapata pesa ya kufanyia application kwenye mashirika mbalimbali, kwenye makampuni. Hizi ni idea tu nakupa. Lakini ukiona ni useless, basi wewe unaziweka tu kwenye trash hapo, au unaiacha tu, unaendelea kufanya mambo yako mengine, kupoteza muda online. Watu tunapoteza muda mitandaoni badala ya kuangalia fursa ambazo ziko mtandaoni. Kuna mtu mpaka leo ukimwambia Google, Google haijui Google ni nini, kwa sababu Google imekaa kielimu elimu. Google haijakaa kupoteza poteza muda pale, you search for informations. Lakini Facebook ipo kupoteza muda. Mtu anachat tu kitu chochote anachojisikia, watu wana comment vitu ambavyo ni useless, vitu vyenye msingi hawa comment. Ukiweka pale ufugaji wa kuku sijui nini, hamna atakaye comment. Lakini andika pale utumbo fulani, utaona comment zinavyokuja, like zinavyokuja. Sasa huwa najifikiria mwenyewe, hivi watu wanaotumia Facebook, ina maana hakuna scholars pale, hakuna wanachuo mle, hakuna waliofika form 4, yani hamna great thinkers, hawapo mle Facebook. Kwa sababu naona kila kitu kinachopostiwa pale ni vitu ambavyo ni useless. Grupu lina watu 100,000, lakini vitu ambavyo wanachati, angalia toka asubuhi mpaka jioni vitu wanavyochati watu 100,000. Wanachati vitu maskini, havina maana, havina tija kwa maisha yetu wala ya taifa. Sasa naongea hili kwa uchungu kwa sababu wewe ni Mtanzania na nimesoma ili nielimishe. Sijasoma mimi ili nipate tu AA kwenye makaratasi pale alafu nife. Hapana. Kabla sijafa lazima nikomboe watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunafundishana hapa. Kama umependa, share hii video na marafiki ili nao waweze kujifunza chochote. Subscribe YouTube channel ya Milionea TV, jisajili jamiihuru.com uweze kuanza kutengeneza pesa online. Asante. Hakikisha una share na marafiki video hii ili nao waweze kupata ujumbe wowote.